Uhari gani msikilizaji, ni kukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Na muungwana, tuendelee na chombezo hii fupi iitwayo Kifo cha Mahaba sehemu ya 5. Tulimwacha tayari Muna akiwa ameingia kwenye taharuki kubwa sana na mchunguzi Peter Pan, na hii ni sehemu ya 6. Hakuna wakati ambao Muna alikuwa katika dimbwi la mawazo kama wakati huu. Macho yake makubwa meupe yalikuwa mekundu kwa hasira. Maneno ya Charles yalizidi kumuumiza kichwa. Ilikuwa ni Jumatano. Mara Peter alipiga simu kwa Muna kama kawaida yake. Namba ilikuwa ngeni. Kwa kifupi, Peter hakuwahi kutumia namba moja kuwasiliana na Muna. Hello Muna, kesho ndo siku, nimepiga kujua tunakutana wapi. Ikifika Ijumaa najua unajua nini kitatokea. Muna akahoji.
Kitatokea nini? Usinitishe.
Peter akapitisha cheko la kiburi kisha akamwambia, unajua mume wako anarudi Ijumaa, mpaka saa 10 atakuwa anatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sidhani kama upo tayari nikampokee na picha hizi. Muna aliduaa, akawa anajiuliza,
Huyu amejuaje ratiba ya mume wangu?
akapata mashaka. Kabla hajahoji, Peter akamwambia, nataka jina la hotel na saa ngapi tunakutana. Kwa sauti ya upole sana Muna akajibu.
Nitakujibu baada ya nusu saa.
Peter alikata simu. Muna akaanza kuhisi kuna jambo linaendelea kati ya mumewe na Peter. Alitamani sana kumweleza Charles, lakini akikumbuka majibu yake anakata tamaa kabisa, akabaki nalo moyoni. Zaidi alimtumia SMS Charles, asante sana.
Asante kwa kuniacha peke yangu wakati kama huu, lakini naenda kuudhalilisha utu wangu kesho pale Mango Hoteli saa 1 usiku.
Charles aliposoma SMS ile alitabasamu, yes! Umekwesha, mimi ndo Charles. Kisha akajibu SMS kwa Muna, asante kwa kunijulisha, najua utundu wako, inaniuma, jamaa atafaidi. Kabla Muna hajapitia ujumbe huu, simu ya Peter ikaita, namba ngeni. Kama kawaida, Muna akajua huyu. Aliitika kwa sauti nyororo sana.
Hello.
Peter: oh, mrembo, hii sauti imenikosha. Bila shaka tumekubaliana.
Ya, lakini nahakikisha vipi?
Usijali, kazi hiyo utaifanya wewe tukiwa kitandani. Sawa?
Sawa, tukutane Mango kesho saa 1 usiku. Nitakwambia nipo room namba ngapi.
Baada ya maongezi na makubaliano, Muna aliisoma SMS ya Charles na kutukana tusi la nguoni. Alipiga simu kwa Charles lakini haikupokelewa. Badala yake simu ilipokata, Charles alituma SMS, kazi njema, hakikisha unampa vyote ili asijeropoka. Siku ilifika na Muna akiwa na huzuni kubwa, huku akiwaza majibu ya Charles, akatafakari vipi ataubeba mzigo huu, anawezaje kuingiliana na mtu asiyempenda. Alijikuta akijisemea mwenyewe.
Mshenzi huyu ananitia taharuki. Ona sasa, yuko wapi Charles?
Tulikula wote raha. Leo kaniacha peke yangu. Ah, kweli wanaume yani washenzi. Yaani ameridhika kabisa. Ah, Muna mimi.
Muna alikuwa akiwaza haya huku akijipamba. Muda mchache alikuwa katika geti la mlango wa hotel. Alifika mpaka reception. Wakati anafanya malipo, simu yake ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni. Aliitika. Muna, najua umefika.
Umejuaje?
Palikuwa na kijana. Wakati Muna anaingia, yeye alitoka. Huyu alipewa kazi ya kuhakikisha Muna anakuja peke yake ndipo aondoke. Wakati huo mzee mzima Peter alikuwa amejiridhisha kwamba gemu ya Muna ni nzito na asingetaka kudhalilika, hivyo alizunguka kwa Wamasai kutafuta mkuyati. Wakati Muna anapanda ngazi, alipofika katika korido ya kwanza alipigwa na butwaa kumuona Charles. Muna akiwa na hasira sana akasema.
Wewe umefuata nini hapa?
Charles alimtazama na kutabasamu. Nilikuambia msikilize anataka nini, kisha niachie mimi. Nilijua ni ngumu kunikuelewa. Majibu yote niliyokuwa na kujibu ni kwa sababu sikuwa na uhakika kama Peter Pan atakuwa hajahack simu yako, na nilijua lazima atatanguliza watu kabla ya yeye ili kujiridhisha hujaja na polisi. Hii ni kesi, lakini tutaimaliza kihuni kama alivyotaka. Muna alishusha pumzi na kuhisi kama ametua mzigo, akahoji.
Unamaanisha nini?
Charles akasema, usijali, mimi najua nini cha kufanya. Kutoka hapa utakuwa mwisho wake wa kufuatilia watu kama sisi. Waliingia chumbani pamoja. Muna akamueleza Charles hofu yake ya kuwa mumewe na Peter wanashirikiana na huenda pia alipewa kazi ya kuchunguza. Kwa maelezo ya Muna, Charles akajiridhisha Peter alipewa kazi. Kwa lugha rahisi, John ana mashaka na yeye. Charles akasema, wacha kwanza tumalizane na huyu, ya John yatafuata. Muna alituma ujumbe kumjulisha Peter yupo chumba namba 17 hapo Mango Hotel. Charles alimpa mbinu Muna ya kufanya ili Peter asistuke, huku akimuomba afanye vitu vyote vitakavyomtoa hofu Peter na kumfanya ajiachie. Muna akavaa night dress tena isiyo na chochote ndani. Mara mlango ukagongwa. Muungwana, tukutane kwenye sehemu ya 7 ya chombezo hii fupi itwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib, Mwenenu Media, kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72.